Welcome back to Life and Style. Now it's time for Beyond the Sport, and Brian, our shoe guy, is here. How are you doing?
That name, that name. I don't.
No, kutoka upatane na Ayodi, your life has changed completely.
Ah.
It's new shoes every single Monday.
If I remind you, about something, the Ayodi show was our first show.
But you see, it's a beautiful thing. Look where you are now. Do not despise humble beginnings. No?
So this week on Beyond the Sport, we're taking a notch higher. Last week we had our first lady in the house on the show, Beyond the Sports. And today we have another lady who's made a mark on the game of volleyball. And when I talk about volleyball, I know, yeah, you men, I've seen you. I know why you go to the court to see these ladies play. But before we talk much about her, I've prepared something short, something small. Watch and let me know. Give us your feedback. Our hashtag is hashtag KTN Life and Style. And my Twitter handle is @Tsuma_Brian. Keep the conversation going. This week on Beyond the Sport, I have the privilege to be in Ruiru at the GK Prisons Training College, where I'm about to meet one lady who has made a mark in the game of volleyball. Washo.
Ah, hi Brian.
Mambo.
Fit sana.
Uko mzima?
Uko poa?
Asante sana.
Karibu kwangu.
Life and Style imefika.
Karibu kabisa.
Na naona wewe mwenyewe uko na life na style pia.
Swag lazima.
Lazima. Asante sana.
Karibu.
Hapo.
Have a seat.
Asante sana. Siku mingi wazee.
Ni mob.
How have you been lakini?
Uko poa?
Sisi tumekuja kutembelea Life and Style. Tuko hapa na tunataka kujua mengi kuhusu Wacu. Wacu ni nani? Kila mtu unajua anasikia tu Wacu, ule dem ana mohawk, anafanya nini, anachapa volleyball yake pale na Kenya Prisons. Ile club nyingine inaitwaje? Ile ya France.
Shamania.
Ndio jina. Nilishindwa. Nilishindwa kupronounce hiyo jina.
Si unajua iko na C, C H na hapo ukisema sha unakaa umeng'oa, unakaa tu msapere.
Yes. Thank you very much. Mkenya anajua tu ni cha. CH ni cha.
Bas, na hapo sasa CH ni sha.
Sha. Mazee. What have you been up to?
Si unajua kama si tu pro kiasi kutafuta unga.
Otherwise, how has your career been? As in development. Tumekuwa na Grand Prix. After Grand Prix matokeo haikuwa mazuri sana, lakini tukasema sawa, wacha akina dada wetu warudi nyumbani. Afterwards tumerudi, kukakuwa na Prisons juzi, umesafiri nao kwenda game. Labda tuambie tu imekuwaje?
Venye tumerudi kwa team tumepata two changes after kutoka kucheza team za nje, national team. Club ni different kwa jua nini, kuchezea place ka Voi, vumbi na kila kitu. But at least team yetu imeanza kuamka. Tumekuwa tukichapwa sana. But since to come, tumewakalia pia.
Kumaanisha nyinyi ndo wale wazito wa team na wazito wamekaa.
So unajua saa ka experience to age tumesonga, tugroishe watoi.
Tulisoma kwa mtandao kwamba ulipata accident. Labda unaweza tueleza nini ilifanyika hapo?
Tulikuwa tunaenda tu tizi kama kawaida kitu 6:30. Si train ya Nairobi West Prisons. Sasa hizo magari za Lang'ata venye zo huachiliwa, karao akiwachilia kila mtu ako na haraka ya kwenda tao. Alafu mmoja tu Holy Joe ashasema umeniwekea mataa kuko sawa unaweza pita. Cause mimi nimesimama nataka nimeindicate nataka kuingia. Kuniallow nipite. Na namuuliza niko sawa, uko safe. Mwenye ako nyuma naye ako naye anasimama. Rudi ya takataka.
Venye tu ilichomoka hivi imeovertake na nimetoa mdomo hivi, singeweza kuhepa.
Labda impact ilikuwaje? Ilikuwa mzito sana, ulifaulu kwenda tizi bado?
Impact ilikuwa mzito. I think gari to save. Plus yeye mdem alikuwa anasema anasikia funny kwa mwili. So nikamwambia ende hosi, aangaliwe kiasi. So yeye alienda hosi. Mimi nikapeleka gari garage.
Pole.
Juu mimi nilikuwa nasikia tu niko okay, si side yangu.
Wewe ni mzito, status yako yani inajionyesha. Juu ile gari unaendesha pia si kidogo. Mercedes Benz. How has it been? Kutoka ukwe mdogo, Tetu, ulisomea Tetu, mpaka saa hii umejionaje?
Hata useme Tetu, sema tu mimi ni born ghetto. So ungekuwa unatoka far.
Ghetto, ghetto, ghetto wapi?
Ghetto girl, last born kwao, mahasla.
Ghetto gani?
Hii akina Meja hii, majengo ya Nyeri.
Ghetto. Hii moja moja hiyo.
Hii tu moja. So unaona inatoa watu, inatoa wazito.
Inatoa watu.
But life ilikuwa ngumu, kusoma ni problem nini nini. Mathe hataki sports. So sijui alikuwa anataka nifanye nini. Sijui alikuwa anataka nikuwe nini yani in future. Na singekuwa ati doki ama nini. Hiyo ingewezekana.
Ulianza kucheza volleyball lini? Na labda hiyo ndio sport ulikuwa unataka kucheza?
Mimi nilikuwa futa. Kwa cheza number 5. Futa tangu na mbio.
Ngoja, ulikuwa unasema ulikuwa unacheza kobole. Yaani wewe ndio defender mwenyewe pale.
Ndio hiyo. Usione mwili.
Nilikuwa niulize hiyo mwili ndogo hiyo.
Hiyo hiyo tu. Lakini kuvunjwa na mademu, but nilikuwa tu nazoea. But kacheza kiasi, pia nilikuwa na sprint, ma 100 meters. Kukam high school, kufosiwa, cheza vola, sijui height yako iko juu, sijui una body. Cheza vola, niko vidole ziumie. Kukamata hiyo ball hivi naona ni pain. But wakanipush, hawakuweka football ya madem. So nikaona inabidi tu nikae penye na nataka sports.
Na pia ni juu ulikuwa unapenda sport. Hiyo ni poa sana. Tuambie career yako. Juu kuna time ulitoka Kenya, ulichezea kwanza, ulianza na Pipeline, ukatoka Pipeline ukaenda Prisons. Kidogo kidogo tunasikia oh, wewe ndio ule majuu.
Life ilikuwa ngumu wenyewe. Juu hapo unajitegemea lunch penye una doze wamekupea, yes. Food ni wewe na kila kitu na unaona background. Hivyo kitu 3 months, nika make trip ya kwanza. Ilikuwa Mauritius, nikapata kado kiasi. Haikuwa kiasi kwangu, ilikuwa mob.
Kaa ngapi?
Ilikuwa 80. Mimi niliona wa sijaika ndio hiyo.
Na umetoka ghetto umepata 80 mara moja.
So ndio nafungua account mara ya kwanza. So nikaona na vola ni tamu. So kaa pale kutoka Japan hiyo trip ya first trip na senior team. Barua na prison. Sikuwa itakuwa karao. But nikasema opportunity maybe ni moja tu. Acha tu nichukue. Na ndio hiyo.
Labda utuambie, as in ulienda tizi, ukachapa tizi ya karau, ndio ukaingia, na pia wewe labda ukikaa ni karau, ni karau tu juu ya sports ama pia wewe uenda kufanya kazi ya ukarau?
Course lazima upitie. Juu unajua saa kama nitavaa uniform na mimi nitaka tu raia kama sijapitia course. So nilipitia, ni venye tu kiasi ikianzia tulikuwa Japan, tukakam tukakatch up. Teachers wanatuweka kando, lazima watufunze kitu tujui kuservice bunduki, kila kitu kumatch yenye sikuwa like. Siwezi hide, sikuwa like. Hata wa leo si like.
Haukuwahi penda.
Kumatch sipendi.
Lakini inabidi tu kwa sababu ni kazi.
But sasa juu ni job inabidi. Plus sahi huwezi match. Juu sasa si uko job, si ushamaliza ile ya ukurutu nini hiyo imepita.
Ushamaliza. Kweli kabisa.
So ni ingine tu ya lazima kirauni uvae.
Sergeant, labda wewe userve wapi?
Hivyo. Nimekuwa Lang'ata, but yeah, but now I'm transferred hapa.
Women's prison? Hii ya Ruiru.
Hii college prison. Yeah.
Sidhani kama watu wengi washai kupicture wewe ukikaa tu pale ukilinda mahabusu ama ukishughulikia mahabusu. How is it?
Unajua kuna difference kubwa ya ukiwa kwa uwanja na job. Ukiwa job pale unakuwa serious. Pia mfungwa hata kutake serious. Though wenye wanakujua hawakutake serious, wanajoke na wewe na wanakuuliza za volley. But cause mi ni mpolite, mi ubonga tu naona wa treat same. But hiyo ni before time yenye sikuwa sergeant. Hiyo time ndio unafuatana na wafungwa. As in unaweza wapeleka kotini, wapeleke wapi. But for now ni ngumu sana.
Ushai
Juu kazi ya sergeant sahi ni kupea order to corporals. Yeah.
kumaanisha umekuwa bigi kidogo.
Yeah. Si kiasi.
Wewe ni bigi.
Ndio hiyo, si kiasi vile.
For one of those outside hitting slots. Brilliant. Crowd enjoying that big ooze.
Follow the conversation. Tell us, what do you want to know about Wacu? Because she's the one who's crowning the day. Wacu, when you get to your house, maybe after training, after a game, ukiingia kwa hiyo nyumba, sport yako ya kwanza inakuanga gani ki?
First mi hutaka kutoa hizo manguo za training ama kaa nilikuwa na jeans, kaa sikuwa nimeenda na gari. Nataka tu kwanza kusikia mwili imerelax.
Ufungue kila kitu tu.
Ndio hiyo. Nateka kajuo ama maji. Bas, alafu sana kama na relax kiasi, naeka maji ya shower. So nikikam kukaa hapa, either nitapika ama sitapika, itategemea hapo pengine.
Talking of kupika, favorite dish yako ni gani?
Favorite dish, imagine ni chipo, chips.
Tushakuzoea kwa ile nini pitch ya volleyball ukigusa game yako. Sasa tunataka kujua hobby zako ni kaa gani?
Napenda swimo, kuswim but si ati niko fan sana. Maji baridi pia. But napenda kuswim. Na ngoma, I think hiyo ndio the first thing.
Ngoma.
Muziki, kudance.
Muziki. Muziki gani?
Sana sana ni reggae roots, but time ya kudance hizi za kawaida naija.
Sasa utufundishe hata kudance mbili mbili ama tusikie hiyo muziki kidogo.
Kudance na unajua kudance saa zingine ni saa zenye pia mwili imechangamka kiasi.
Tunaweza sikia ngoma mbili tatu yenye unaweza yenye ufanya unachangamka kabisa, unasikia yenyewe kwa uta.
Si inaleta tu ma DJ wenye umix.
Ai, DJ mwenyewe hapa.
Ndio hiyo, machine ndio hii hapa.
DJ Tsuma. Nionyeshe maneno hapa.
Uone DJ mwenyewe. Unajua zangu ni za wana. Okay.
Hey.
Toa yako.
Yangu.
Aha. Aha.
Upatika mara ngapi hivi kwa wiki?
Saa zenye training ijakuwa ngumu sana. Friday na time yenye hakuna game.
Kabisa.
Tukiwa tuko na game like tuna travel place, hiyo time nayo unajifunga.
Ushaipati time fulani ukajipata kuna game kesho umeamka uko na hangi. Ushaijipata in that situation?
Ah, juu hata siwezi.
Kwa nini?
Unajua ukijijua huwezi. Huwezi cheza ukiwa na hangover. So inabidi ukuwe fresh hiyo wiki yote, ama ukijua kuna game important sana kaya majuu, unakaa bila kuenda out.
Kabisa.
Kitaka kusikiza muziki naita mabeshte hapa, tuna have fun, tuna doze na mwili na rest poa.
Still on party amongst your teammates. Who among them? Unapenda kwenda na yeye dunda sana?
Wanja obvious.
Kwa sababu ya hairstyle yenu ama?
Asi hivyo, huu ni at least lifestyle somehow inapelekana. Yeah.
Kuna msee?
Ako.
Unajua majamaa wengi wanaangalia, angalia ile kamera useme wako.
Kuna msee ako chini ya mae, lakini nataka bado kuona kaa ako sawa, natosha boga.
Na sasa tukingojea kuona kana tosha mboga kama hii ni champe. Naona kuna medals mingi pale. Labda unaweza tusaidia tu tuoneshe moja moja inamaanisha nini, hili ulishinda wapi?
Kuna ya CAVB, kuna za All African Games, kuna hii ya Federation. Mob ni za saa zenye tuko Club Championship ya Africa. So mob zinashikilia Africa. Kuna moja yenye ilikuwa ya best server yenye iko hapa nyuma ya best server, na hii ilikuwa nikiwa professional Dubai, nikapewa ka best setter. Na kuna ya most valuable player Bitok Cup.
Aha.
Yeah. Hivyo, lakini zingine zote ni za setting.
Labda in your sport, you were once crowned the best setter in Africa. How challenging was it for you?
Wajua watu wote si mafan. Kuna wenye wataona ni huku deserve, maybe another person I deserve, ama Hiyo tournament kulikuwa na Wanja, kuna Fatma, kuna mdemu wa Algeria ni best setter.
Aha.
So tukiwa watatu ni difficult sana ujipate ukipata hiyo trophy. So ukiipata wakiwa, unajiona niko poa.
Unakuwa ule msee. Inspiration ya nywele yako ilitokea wapi? Mohawk.
Enyewe mimi nilikuwa mtu napenda nywele sana, refu. Sikuwahi jua naweza nyoa. But venye nilinyoa mara ya kwanza niko hiyo game yenye tulicheza, venye nilinyoa mohawk, tukacheza smart nikakuwa best, alafu kila msee ako kaa si wewe hii game tu, nikaona maybe ni nywele juu nimenyoa. Sasa kutoka hapo nikai maintain, but kuna time nilikuwa nimeitoa, nikashuka, tuka lose. Niko basi nywele maybe ni ya kismat. So nikasema wacha kwanza ikaekae tu hivyo.
Na ikiendelea kukaa kismat yako imeendelea kukua.
Na kismat inaendelea.
Naona umechora chora ngozi kidogo. Labda hiyo tattoo unaweza tuexplain ina nini hiyo?
So unaona hii ni ball, ni kasa. 200 inamaanisha ball ya indo. So unajua kuna 210, kuna 200 hivyo. So inamaanisha ball yenye inachezewa kwa indo.
Ndani.
Alafu volleyball hapa, cause ni kitu yenye inakupea food ndio maisha. So wacha ikue impact kwa mwili.
Hiyo ni volleyball. Na unaona kuna ingine hapa.
Kuna hii crown imeandikwa Moa. Hii ilikuwa karibu kukuwa na mpenzi Ufaransa. But nikaona acha tu. So nikaeka tattoo ya kumremember.
Naona kuna ingine pale.
Hii nayo ni logo ya World Championship. World Championship wanaekanga hii logo. Ukishikanisha unaona ni ball.
Aha.
Yeah.
Unapatanga time ya kuclean saa ngapi?
By then napenda kuclean sana. Kitu sipendi ni hiyo side ya kitchen, kuosha vyombo. Hiyo sipendi, but cleaning, kuacha hao ikae neat, mi hufanya sana sana after training. Juu morning siwezi, si hutoka 5. Siwezi hiyo time.
Can we see your wardrobe kwa sababu you are trendy, unakaa mtu anapenda fashion na nini, unaonaje?
So tutaanza na master bedroom. Twende.
Naona keja big.
Tunaona si pienga. Hii ni loo, bafu na hii ndio master bedroom. Hapa sasa ndipo mi udoze.
Sasa hiyo kioo venye naiona pale.
Sana sana napenda hii side. So unaona hii OW inamaanisha oh yes.
Aha. So ukilala hapo uko oh yes, na unajiangalia kwa kioo unaona reflection ya ndoto.
Bas. Time yenye nimeamka nimenuna na turn hivi niko Basi inabidi usmile.
Oh yes. Kweli kabisa. Sa na hapa ndo closet yako. Unaweza fungua tu kidogo.
Yeah.
Na unajua hata kitu nilikuwa hata nadhani nitaona ya kwanza na ndio hiyo.
Ndio hiyo. Sasa hii ni kiraoni.
Wewe ukivaa unakangaje sasa?
Hii ndio inamaanisha wewe ni mwenyeji. Sasa mi hufunika hii kitu mbaya mbaya.
Unangoja niulize, hiyo mohawk unafaa ukuwe nayo?
Hufai kuwa nayo ukiwa karao. So ukivaa inabidi natoa hii na kuwa kabisa kichwa iko sawa.
Lakini sasa jueni
Juu kwenda hivyo ni indiscipline. Tena ukai karao.
Kweli kabisa.
Unaona? Sasa hiyo ni kama uheshimu kazi.
Juzi kulikuwa na story fulani ilikame up.
Gani?
Eti ulipiga bouncer.
So unajua nini? Ukianza kuwa public figure vitu zinatokelezea mob sana. Mi ni mtu anapenda raha. So mtu akitaka kukukazia wanatafuta na njia mob. Wenye tulitoka France tukasema, hakuna haja tupariko hao. Si tutoke tu hapa yenye iko karibu tusiende tao. So iko hapa Climax. Alafu ni watu tu wananijua tu poa. Bonsa anaza ovyo. Unaingia tu. Anaanza tu zile kutafuta tu msee. Niko wacha nikae mbali na yeye cause unaweza mguza hivi nijiletee noma.
Na pia wewe ni mbaya hivyo.
Ni mdemu.
Ngoja.
Na tena ni mtu ana afya.
Na wewe ni mbaya hivyo.
Sasa mimi nachapaje bonsa?
Sasa hiyo ndio swali, hiyo ndio swali kwa sababu mimi na imagine bouncer anakuanga bonge la mtu.
Jameni, nione tu. Ni mtu mwenye bas. Usi hata ni point tu hivi niko chini. Sasa venye ilifikia nimemchapa, mimi nilikuwa nazisikia kwa station. Nilichapa mtu, sasa hata nacheka nauliza, okay, nani mwenye nilichapa? Yaani niko kwani nimekuwa mnoma hivyo? Nachapa mtu mhuge.
Na ulilala ndani.
So ilikuwa like asi ni ngumu.
Ilikuwa tu station na ku.
Ilikuwa tu kuenda, yani niliona kwa gazeti pia. Niko wanted.
So nikajipeleka kwa station.
Umesikia? Mi si eti kwa sababu mi ni public figure nitafute.
Ndio hiyo.
Sijui tumalizie kule kwingine.
Ah, acha niache hiyo hapo, hiyo ni kazi.
Haya kabisa.
Aha.
Hiyo tufunge.
So kuna bas.
Labda nguo isitoke nje tena ianze kuruka ifly.
Okay.
Na huko ni wapi huko sasa?
Sasa ndio place ya mng'aro. Huku ndio mi huweka viatu.
Eish. Lakini mrembo, si unapenda viatu?
Si sana, ni juu unajua sasa kiatu ikikaa poa hata nguo ikae kuraruka hii design hiyo. Bado unakaa uko okay. Yeah. But kuna sport shoe zenye ni za volley. Kuna time yenye umeitwa kadina pahali lazima ukae. Kuna time unadunga kaa tomboy, ndio hiyo masaa.
Hiyo masaa.
Hiyo ndio hiyo masaa.
Naona pale timba kiasi yake. Lakini yenye imenibamba sana nikidhani ni hiyo.
Timba ni ile time yenye inayotamani kwenye nafika saa nikishavaa na mi ni mrefu.
Wapi?
Hii ni time ya saa zingine out ama dinner place lazima ukuwe presentable. Yeah.
Ndio unavaa hiyo.
Ndio navaa hiyo.
Na unaona iko na partner yake ingine hapa ya nyekundu.
Ona partner. Ehe.
Hey, mrembo. Flip flops naona.
Hiyo ni ya time yenye hutaki stress, as in uko tu tao unatembea zako, unajua ni place utatembea sana. So ikufinyi ifanyi nini, sika hivi.
Aha.
Plus saa sika hivi itachafuka. So ukiwa hivyo unajua uko safe. Time ya hivi ni time yenye maybe tunaenda magame, time yenye kwa basi utatoa viatu dozi, hauna stress ya kufungua kamba, kufanya nini, sandals nini hivyo.
Ya kufunga kamba. Aha, eh.
Yeah.
Ask her shoes. Uliza kiatu yake itakujibu sana. Washu ni nani? Sijui tuende kule ambapo haupendi sana.
So acha nikupeleke kwenye mi si fan. Sa Brian, hii ndio kitchen.
Ehe.
Na sikuwa nipike, kaa si venye nyi wasee mmekaa. Sipendi cooking.
It's quite good. Hmm? It's quite good. It's quite good.
Kunichosha.
Ah, but kweli kabisa. Hata kama unasema upendi kupika, this is lovely, man. We are doing it and we'll be doing it more often every Monday. Check us out. See who's our next star. Until next time, hapa ni kushiba tu. Ama vipi? Kushiba, shiba, shibe tu.
Wow. Did you see those shoes? Jane Washu just nirentishe room moja tu ya viatu, just the one.
Ojo ukiniuliza, did I see the shoes and I was there?
Well, did you see them in a girl's light?
No, I saw them in a man's light.
Sisi tunaona.
Yeah. I don't know what light it is, but yeah, I saw it in that light.
But one of the things that really stood out about her house, and I like this about this particular show, is that we get deep. Her house is like a disco.
When she's not playing, she likes to marry a lot. She's open, she's quite frank about it. She says, okay, yeah, I have to, because there's nothing else I can do when I'm not in, maybe because she also plays in a French league, in some club called Chamalières. Chamalières.
No, Shamale.
Oh. Yeah, that club.
That one. That one.
So if she's not abroad playing volleyball, she's in the country. And if she's not playing for Kenya Prisons, because that's her home club. If she's not playing for Kenya Prisons, she's there partying with the girls, with the family, with the friends. Yeah.
That's really good. What would you say are the three things that you learned from her? She's a superstar. She's an international volleyball superstar.
Yeah. She's the best set actually in Africa.
True.
But three things I learned about her. One was she's a free-spirited person.
Yes, she is.
You see, these people who they're just welcoming, they're there, they can give you the entire story. You've just met them today, but they can give you their whole entire life. You know her as if you grew up with her. That's the kind of lady she is. Then the second thing is her determination. She's so determined and eager, determined with the sport. Because, for example, playing for Kenya Prisons, it's not easy. Mind you, she's a cop.
I know. I know.
She's a cop.
So it's not easy handling your day-to-day activities and marrying it with the sport. It's something which really gives you motivation if you're out there and maybe love the sport.
All right.
Then finally, I can say she's one person who loves cycling.
Ah.
You know, not so many ladies like cycling.
Cycling, yeah.
Yeah.
I've got so much feedback on our Twitter handle, and I'm looking at Dennis. Dennis is saying, you know what? I do not care about that sport, but I love her passion when she's doing it. And that is Jane Wacu. We've just seen a feature about her. I can see Amina. Amina is saying, one of the few ladies who've actually gotten into the sports world and really made it. I'm proud of you. Keep making Kenya proud. Thank you so much, Amina, for that. Sylvester Onsongo on Twitter, you're saying, the only reason I watch volleyball is to see Jane Wacu in action.
I think it's all about the small shots because one Haron Mbaya says, I watched last year's African Championship only because of the outfits.
Only.
Because of the outfit.
All right.
Then one Eric Opembe, loving the show. Sijui mlete Wacu live kwa studio.
I've gotten that one as well, but this one is from a guy, Pato. Pato underscore Patrick is saying, tafadhali tutuletee our superstar kwa studio. We need to see them.
To see them.
To see them in studio with you guys.
Really? See them, see them.
See them in studio.
Ivona Kim, loving the show. Keep up with the good spirit and good job.
Absolutely.
Yeah, maybe the last one.
One more? Yeah.
Yeah. One Berry Latemo. I'm loving the show, enjoying every moment of it.
Absolutely. Thank you so much, Beryl. And remember to keep the conversation going on our Facebook page. That is KTN Life and Style, Twitter and Instagram at KTN Life underscore Style. Chef Abdallah, you know, we big things are coming your way. Eh?
I've never disappointed you, my dear.
Yeah?
Never disappointed you. And today we've got a legendary musician, couple. Actually, it's a couple today.
All right, all right.
For the first time on this show, we're going to have a couple.
You keep surprising us.
Lakini ndakula.
That's why I'm here. That's why I'm here. And that's why Brian is not going to be there during
Ndakula.
Brian, kubali your fate.
the meal.
We're taking a very short commercial break. When we come back, it's about the kitchen with Chef Abdallah and two legendary guests.
Yes.
All right, cool.